Yes, karibu tena katika mwendelezo wa kisa kikali na simulizi kali ya Sekela iliyoandikwa na Hussein Omary Molito na inasimuliwa kwako nami Ibrahim Rojala. Katika sehemu iliyopita tuliishia pale ambapo Mchenji alikuwa anasubiri mlangoni kwa muda mrefu licha ya jua kumwakia na kumchoma vilivyo, nafsi ikawa inamwambia kwamba wao washenzi walikuwa wapo ndani anaendelea kufanya ujinga wao kwenye kitanda chake. Sasa twende pamoja katika sehemu ya pili ili tuone hali ilikuwaje. Baada ya kupeana raha za dunia, Beka alikuwa wa kwanza kwenda bafuni kuoga na kumwacha Sekela akiwa hoi kitandani. Baada ya kumaliza kujitoharisha kwa machafu aliyofanya na mke wa mtu, alienda jikoni kuandaa chai. Akapasha mkate, akaweka siagi na jamu, akakaanga mayai kwa ustadi na kuyaweka kwenye sahani. Kisha akarudi kitandani na kumwamsha Sekela.
Mwenzangu, leo umenikomoa kama ulikuwa unalima.
Sekela akaongea huku akitabasamu. Ah, bora kawaida tu mpenzi. Maneno ya Beka yakamfanya anyanyuke na kumkumbatia pale kitandani.
Beka, naomba unioe.
Kauli ya Sekela ikamshtua na kumfanya aitoe mikono iliyomkumbatia, akayatuliza macho kwenye wajibu wa binti huyo, wakatazamana kwa sekunde kadhaa. Tayari washaolewa, tena ndoa ya Kikristo, mpaka mmoja afe ndio agano linafutwa. Kauli hiyo ikamfanya Sekela aishike mikono ya Beka.
Unanijua vizuri kuliko mume wangu. Naitwa Sekela Bashiru Ndimbo. Nimeingia msikitini mara nyingi kuliko kanisani.
Maneno ya Sekela yakazua tabasamu kabla ya kicheko cha haja kutamalaki kwao. Wakakumbatiana na kutekenyana kama vile walikuwa wanatafuta sababu ya kurudia mshindo mwingine. Kwa uvivu Sekela akaamka na kwenda kuoga, kisha akaungana na mpenzi wake wa pembeni kwenye meza ya chakula na kunywa chai pamoja.
Kingine ninachokupendea Beka wangu, wewe ni hodari wa mapishi.
Sekela akaendelea kumwaga sifa kwa Beka, sifa ambazo aliamini mume wake hana zaidi ya kukidhi haja zake kifedha tu. Ilipotimia saa 6 ndipo Sekela aliporudi nyumbani kwake. Akafungua geti na kumwona Mchenji akiwa barazani. Alishtuka sana, hali iliyomfanya ahisi kuna jambo, maana si kawaida ya mume wake kurudi nyumbani muda huo. Akarejea kwenye gari na kuliingiza ndani bila kumsalimia. Umetoka wapi? Mchenji akauliza baada ya kumwona Sekela akitaka kumpita pale alipo.
Matembezini, kwani vipi?
Hebu acha upumbavu Sekela. Hivi unahisi sifahamu ni uchafu gani uliotoka kuufanya? Mchenji akafoka huku macho yake yakizidi kuwa mekundu kwa hasira.
Umekuwa mfalme njozi sasa eh? Kuota kila kinachoendelea huku nyumbani hata kama upo mbali. Hongera kwa hilo.
Maneno ya kibei yakamtoka huku akitabasamu. Akashikwa mkono na kuvutwa kwa nguvu hadi kukaribia kuanguka. Mchenji alikuwa amekunja ndita vilivyo mpaka midomo ilikuwa ikimtetemeka na kushindwa kuongea sawia kutokana na jazba alizokuwa nazo. Nijibu swali nilokuuliza kabla sijakudhuru, umetoka wapi? Akafoka kiasi cha kumtia hofu Sekela. Ni nani wewe anayekuridhisha mpaka ukaniona mimi sifai? Sauti yenye mitetemo ikauliza huku ikidhihirisha hasira juu ya Mchenji. Sekela akabaki anatetemeka. Kila alichotaka kusema kilimkwama kooni na kurudi kilipotoka. Akabaki ametumbua macho huku moyo ukimwenda mbio kama mdundo wa singeli. Samuel akamwachia mkono na kumpora funguo. Akafungua na kuingia ndani. Zilimchukua dakika 10 kukaa nje kitafakari jinsi ya kuingia. Hakuwahi kumwona Samuel akiwa kwenye hali hiyo toka wameanzisha mahusiano. Ni mwanaume mpole kupitiliza. Waji wake wenye soni na moyo wake wa huruma ndio sia yake. Amezoea kumsikia Mchenji akitumia sauti ya chini hata kwa makosa makubwa aliyoyafanya. Mabadiliko ya muda yalimwogopesha na kumfanya atamani kukimbia. Baada ya kutafakari sana, akapiga hatua taratibu na kuingia ndani. Akamwona mume wake akiwa sebuleni analia. Roho ya huruma ikamwingia, majuto ya usaliti yakaiadhibu nafsi yake, naye akaanza kulia na kusutisha magoti kuelekea pale alipo mume wake.
Ninaomba unisamehe mume wangu, siwezi kurudia tena.
Sauti iliyosimikwa machozi inayokiri kusaliti ndoa ikazidi kuuchoma moyo wa Mchenji. Kwa nini lakini mke wangu unaamua kunifedhehesha? Ndoa yetu haina hata miaka 2 tayari umeshaanza kuitia dosari. Tutafika kweli safari ya kiapo tulichoapa mbele ya wazazi na mashahidi pale kanisani siku ya ndoa yetu? Mchenji alilalamika kwa sauti ya simanzi mbele ya paji la uso wa mke wake aliyeloa machozi kwenye mashavu. Hasira ikaanza kuyeyuka moyoni mwake mfano wa barafu liwapo karibu na moto mkali. Maumivu yakabaki yakimtafuna ndani kwa ndani. Hakika alimpenda sana Sekela, hakupenda wapoteze amani ya penzi lao.
Nimekukosea sana mume wangu, kwa yote niliyokufanyia nastahili adhabu, ila naomba unisamehe.
Kilio cha Sekela kilikuwa sumu itambayo kwa kasi sana kwenye damu ya Mchenji. Kwa kosa kubwa ama dogo, hakupenda msichana huyo atoke machozi. Ndio maana aligharamia tabasamu lake kwa gharama yoyote ile ambayo ipo ndani ya uwezo wake. Akamtazama Sekela akalia kwa kwikwi, akamfuta machozi na viganja vyake. Sekela akajiangusha kifuani na kumfanya Mchenji amkumbatie. Basi mama, nimekusamehe na naomba tuanze upya, tusiruhusu ndoa yetu ife mapema, tutakuja kuchekwa na kila kiumbe msibani. Mchenji akaongea hayo na kumfanya Sekela aitikie akiwa pale pale kifuani. Udhaifu Mchenji kwa Sekela ulikuwa wazi, hali iliyomfanya msichana huyo kumpelekesha anavyotaka. Msamaha ulienda sambamba na kumkaribisha mume wake ale vitu vilivyotoka kuliwa na mwanaume mwingine asiye haki. Kwa kuwa hicho ni kiungo ambacho hakina makombo, ukimjumlisha na ukame wa miezi miwili kasoro, akala pasina kinga. Ndio siku hiyo iliyotunga mimba bila wao wenyewe kufahamu. Amani ikarudi tena kwenye ndoa, lakini haukuwa mwisho wa Sekela kuendelea kuwa na mahusiano na Beka, mvulana aliyejua kuziteka akili zake na kuendesha mwili wake pia. Wiki moja baadaye, Sekela akaomba ruhusa kwenda nyumbani kwao kusalimia. Sawa, ila nisubiri mwezi ujao nichukue likizo ili twende wote, Mchenji akajibu baada ya ombi hilo kumfikia.
Jamani, mimi nakwambia nimewakumbuka hivi, wewe unaniambia habari za mwezi ujao? Kama huna pesa niambie nikatoe za kwangu benki.
Sekela akaongea hayo kwa kinyanyuka kutoka kwenye kifua. Mara wakati anaomba ridhaa hiyo kusafiri, alivizia wakati ametoka kumpa Mchenji haki yake ya ndoa. Unakaa siku ngapi?
Kule ni nyumbani, hivyo nikikaribia kurudi nitakwambia.
Maneno ya Sekela akasindikizwa na busu kavu mdomoni. Mchenji akakubali mke wake aende. Hakujua. Asubuhi na mapema wakaagana. Mchenji akampatia pesa za kutosha. Hiyo yote ilikuwa ni kuilinda furaha ya mke wake kipenzi. Huo ukawa ufunguo mwingine wa usaliti wa kiwango kikubwa kuwahi kutokea kwenye ndoa yao. Maana Sekela alihamia kabisa kwa Beka na pesa za mume wake zikatumika kuutukuza uchafu wao na kula na kunywa kitakacho. Sekela alikaa kwa Beka kwa muda wa wiki mbili. Kwa kipindi chote hicho aliwasiliana na mume wake mchana na usiku. Maneno matamu ya Sekela yalijenga kuta za uaminifu kwa mume wake, hata akasahau kuomba kuongea na wazazi wake. Wakati aliohisi mke yupo salama ndio ukawa wa hatari zaidi. Mchenji hakubahatika kupata mke, ila alioa shetani na kulikaribisha nyumbani kwake. Baada ya Sekela kurejea nyumbani, alibeba zawadi mbalimbali alizoenda kuzinunua sokoni Ilala na kumdanganya mume wake kuwa amepewa na wazazi wake kutoka Tanga. Hakika aliweza kumteka mwanaume huyo akatekeka. Hakuwa amerudi bure. Baada ya kukaa siku zote kwa Beka, alikuwa na wazo alofika nalo na kuamua kumshirikisha mume wake.
Wazazi wangu wameniomba kitu, sijui kama itawezekana, lakini
Sekela akafungua maongezi na kumfanya Mchenji amsikilize. Kitu gani hicho? Usiponiambia mumeo utamwambia nani? Mchenji akatamba.
Ndio maana nipo hapa kipenzi changu, sema jambo lenyewe tuliache tu, maana hata sijui kama litawezekana.
Sekela akaongea huku akionyesha hali ya kuchanganyikiwa. Mchenji akamtazama na kumsihi amsikilize. Jambo langu ni lako, nitajitahidi kulipambania hata kama litahitaji fedha nyingi. Mchenji Samuel akajikaanga mwenyewe kwa mafuta yake, maana hapo ndipo Sekela alipokuwa anapataka. Aliachia tabasamu pana na kumkumbatia.
Samu, hivi kwa nini unanipenda sana?
Sekela akauliza akiwa kwenye kumbatio mwanana. Mara nyingi hupenda kumuita Mchenji kwa jina la baba yake. Siwezi kusimulia upendo kwa maneno, maana hayatoshi kueleza. Nadhani ni vile umzuri sana, japo nimeshakuoa bado sijiamini. Natamani dunia nzima itambue kwamba wewe ni wangu. Samuel akazipanga beti zake za maneno matamu na kumfanya Sekela acheke.
Ni vizuri kunipenda, ila usinipende sana, unaweza kuwa kichaa alafu nikakukosa mume wangu.
Labda useme maradhi mengine, maana kama ukichaa tayari ninao juu yako. Ndio maana nakuomba uwe huru kusema kitu chochote kwangu.
Nyumba wanaoishi wazazi wangu inahitaji marekebisho makubwa. Hata hivyo bado haina hadhi ile ambayo mimi na wewe tunayo. Hata tulivyokwenda ile mara ya mwisho nadhani ulipoona palivyo. Mimi naomba tu ukipata pesa unipatie nikawajengee kwenye kile kiwanja nilichonunua kabla hujanioa. Hicho ndio kitu walichoniomba. Nikahisi wamenipa mzigo mzito, ili hali mimi sina kazi na kutegemea wewe mume wangu kwa kila kitu.
Sekela akaongea kwa sauti ya kudeka. Hilo ni jukumu langu kuhakikisha kila changamoto unayoipitia naipatia suluhu, maana mimi ndio nilikuachisha kazi, hivyo napaswa kulisimamia jambo hilo tena haraka iwezekanavyo. Hebu peleka mafundi pale wakafanya tathmini, watujulishe inahitaji kiasi gani katika ujenzi wa nyumba nzuri. Mchenji akaongea hayo na kumfanya Sekela ashtuke.
Kweli?
Namaanisha hiki nikisemacho, wewe fuatilia kisha nitajua nafanyaje. Kauli hiyo ikamfanya Sekela mkumbatie kwa nguvu.
Nakupenda sana mume wangu, hakika wewe ndio chaguo la moyo na nimeandikiwa kuwa na wewe maisha yangu yote. Ni nani mwingine wa kunijali na kunifanyia vitu vikubwa kama ufanyavyo wewe? Hakika unaniridhisha kurudi kwa mapenzi yako yote licha ya makosa niliyokufanyia. Mpaka najihisi bado nina hatia kwa kile nilichokuwa nakifanya juu yako mume wangu.
Sekela aliubadili uso wake wa furaha na kutengeneza uso wa huzuni baada ya kutamka maneno hayo. Mchenji akarejesha tena kumbatio. Naomba usiteseke kwa makosa yaliyopita. Moyo wangu ni mweupe kama barafu toka nilipokusamehe kwa dhati kabisa. Naomba na wewe usahau yaliyopita, maana yatakuumiza na kukutia simanzi. Kuteleza kupo, hivyo hesabu ni mapito tu ya maisha, na hivi sasa weka nguvu zako katika kuhakikisha humruhusu shetani kukupitia kwa mara nyingine. Samuel akasisitiza na kumfanya Sekela itikie na kujiachia kifuani kwa mumewe. Baada ya siku mbili, Sekela akatoa taarifa kuwa amewapata mafundi. Samuel akampatia pesa, akaamini anaenda kufanya tathmini kwa kile alichokiongea siku zilizopita. Kumbe mpango wa Sekela ulikuwa mwingine kabisa kichwani mwake.
Tumefanikiwa.
Sekela akaongea hayo baada ya kutoka kwenye kumbatio la Beka. We, sasa hajakwambia twende wote?
Anaanzaje kwa mfano? Nimempangia skripti kali na sasa anacheza sini zake bila kujua. Akija kushtuka tayari amekuwa nominated kwenye tuzo za filamu bora duniani na starring ni Sekela, huku yeye adui akifa kwenye maua.
Maneno ya Sekela yakazua kicheko. Niambie, amekubali kutoa kiasi gani cha fedha? Beka akauliza kwa akiwa makini.
Ameniambia nije nifanye tathmini na mafundi kisha ndo nimpe taarifa. Sasa fundi mkarabati nyonga zangu unasemaje?
Vizuri, japo tunatakiwa tutulize akili, inatakiwa tutafute wauza ramani za nyumba ili watupe mwanga kwenye hili. Beka akaongea hayo na kupokea busu la kushtukiza mdomoni.
Una maakili wewe?
Sekela akasifia. Nikuandalia chakula gani mama? Maana huwa najisikia raha sana kukuandalia mapochopocho.
Chochote tu mpenzi, maana kila ukipikacho kwangu hunivutia.
Maneno hayo yakawachanua papi za midomo yao. Wakutanapo wazinzi hao lazima watimize uzinzi wao, ndio mambo mengine yaendelee. Akirudi nyumbani, mumeo humpokea na kula chakula kilicholiwa mara nyingi na mwizi wa mapenzi yake. Baada ya wiki moja, Sekela akatoa mrejesho kwa kile alichokuwa ameenda kukifuatilia.
Mafundi wametoa tathmini tatu, ngoja nikuletee michoro yake uone.
Sekela akanena na kushuka kitandani akiwa mtupu. Maungo yake aliachia na kuyatingisha kimakusudi ili kumtia hamu mume wake kuendelea kumtazama. Akaliendea begi lake kutoa bahasha moja nadhifu ya rangi ya kaki na kurudi nayo kitandani.
Hizi hapa ndo ramani zote tatu na hizi ndo gharama zinazotakiwa.
Sekela akamkabidhi mume wake karatasi zilizokuwa na ramani ya mijengo. Mchenji alitabasamu na kumrejeshea mke wake zile karatasi. Wewe kama wewe unachagua ramani ipi kati ya hizo? Akamrushia swali.
Jamani, nimekuletea ili uangalie ipi tutamudu gharama zake. Unarejeshaje swali kwangu?
Sauti ya puani ilianza kutumika huku vidole vyake vyenye kucha ndefu vikichezea bustani ya mapenzi iliyopo kifuani mwa Mchenji. Nakupa uhuru uchague, maana kuna gharama inayonishinda hapo. Mchenji akaongea maneno yaliyomfanya Sekela alale kabisa kifuani.
Tulale, nitachagua kesho.
Sekela akatoa sauti hiyo kwa shida na kuanza kumpapasa mume wake ili warudie awamu nyingine. Waswahili wanasema usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Mchenji amefanikiwa kuletewa ramani na Sekela, ramani ambazo moja kati ya hizo inapaswa kwenda kujenga kule ambako anaamini kwamba ni ukweni. Hali itakuwaje? Ungana nami katika sehemu ya tatu ya stori hii kali inayokwenda kwa jina la Sekela. Mimi ni Ibrahim Rojala. Stori hii imeandikwa na Hussein Omary Molito. Mpaka wakati mwingine, uwe na wakati mwema.